Na tusonge mbele mtazamaji, kila taifa linahitaji ruwaza ya muda mrefu ya maendeleo, lakini hata kabla Kenya haijafanya tathmini ya ahadi na mafanikio ya ruwaza ya mwaka 2030, Rais William Ruto tayari ameanza kuzungumzia mpango mpya wa maendeleo ya kitaifa, yani Vision 2060. Baada ya takriban miongo miwili ya utekelezaji na matumizi ya fedha za umma yanayofikia matrilioni ya fedha, mjadala sasa ni iwapo Kenya inahitaji dira mpya kwa kizazi kijacho au changamoto imekuwa utekelezwaji wa mpangilio uliopo. Mwandishi wetu Francis Otuoma na taarifa zaidi.
Uzinduzi wa ruwaza ya maendeleo ya mwaka 2030 uliofanyika mwaka 2008 ulikuwa wa kifahari na wa kuvutia. Kwa takriban miongo miwili, dira hii imekuwa msingi wa mipango ya maendeleo ya Kenya, ikiahidi miundombinu ya kisasa, ukuaji wa viwanda, huduma bora za afya, makazi nafuu na maisha bora kwa wananchi. Lakini mwaka 2030 ukizidi kukaribia, miradi mingi bado haijakamilika, wakati mamilioni ya Wakenya wakiendelea kukabiliwa na ukosefu wa ajira, gharama ya juu ya maisha na kuzorota kwa uchumi.
We need to come up with a clear strategy detailing what we want to achieve.
Ni katika mazingira hayo ambapo Rais William Ruto sasa anaandaa taifa kwa dira nyingine ya maendeleo maarufu Vision 2060.
The most consequential exercise in national reflection and public participation since the promulgation of our Constitution in 2010.
Lakini je, ni wakati mwafaka wa Kenya kuanza kupanga ruwaza nyingine kabla ya kutoa hesabu kamili ya utekelezaji wa ile iliyopo? Baadhi ya wachambuzi akiwemo Daktari Luchetu Likaka wanahoji kuwa mjadala huu unaibua maswali mazito zaidi.
We don't need a vision. However, we only need to ensure that we implement the constitution to the letter, we strengthen the political institutions and the independent offices, and fight corruption and the rule of law.
Historia inaonyesha kwamba Kenya haijawahi kukosa mipango ya maendeleo. Baada ya uhuru, serikali ilipitisha Sessional Paper namba 10 ya mwaka 1965 iliyoweka mkakati wa kukuza uchumi. Miaka ya 1980 ilishuhudia kuanzishwa kwa sera ya kuangazia maendeleo ya wilaya na mashambani iliyolenga kupeleka mipango ya maendeleo mashinani. Mwaka 2003 chini ya Rais Mwai Kibaki, serikali ilizindua Economic Recovery Strategy for Wealth and Employment Creation, mpango uliolenga kufufua uchumi na kuongeza ajira. Kisha mwaka 2008 ikazinduliwa dira ya mwaka 2030 ikiwa na lengo la kuifanya Kenya kuwa taifa la kipato cha kati lenye uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2030.
This country is not short of ideas. We have amazing ideas. We know what will work for us. Most importantly is the implementation of these ideas, because a vision is great, but the implementation is even more important than the vision.
Rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta alipoingia madarakani, alielekeza nguvu zake katika ajenda ya Big Four, jambo ambalo baadhi ya wachambuzi wanasema ilipunguza kasi ya utekelezaji wa baadhi ya malengo ya ruwaza ya mwaka 2030. Lakini kwa Rais William Ruto ambaye amekuwa sehemu ya uongozi wa juu wa serikali kwa karibu miongo miwili akiwa waziri, naibu rais kwa miaka 10 na sasa akiwa rais, wachambuzi wanasema ikiwa ruwaza ya mwaka 2030 haikufikia malengo yake, basi Wakenya wanastahili maelezo ya wazi kutoka kwa viongozi waliokuwa wakisimamia utekelezaji wake.
If the mwananchi is happy, no matter which vision we have, if the mwananchi is struggling to make ends meet, then there's a problem.
If the president implements everything he speaks about, he does not need to campaign. We will vote him by 7 a.m. But because he's not implementing and he's giving us hope, you can't sell hope forever.
Ikiwa ni miaka michache tu kabla ya mwaka 2030, taifa la Kenya limeanza kuzungumzia kuleta ruwaza mpya. Lakini je, taifa hili linahitaji ruwaza mpya au utekelezaji wa ruwaza za sasa? Francis Ontomwa, KTN, Nairobi.
Nam, tusalie katika suala lilo hilo mtazamaji. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali mpango